Nimependeza au nimekaaje. Kwa hiyo sisi wanaume tunavaa kustiri miili yetu, ila wanawake wanavaa si kustiri miili yao, lakini pia watanionaje huko nakoenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kama kiongozi ambaye Mungu amekuamini, tena kiongozi mwanamke, lazima ifike mahali uelewe kwamba kuna baadhi ya watu ambao utawaongoza watataka wakusifie, na ukilewa sifa unaenda kuharibikiwa kwenye uongozi wako. Sisi tunaelewana eh? Ehe. Sasa angalia, tunataka tuchukue case study ya huyu Mwamaleki asubuhi ya leo. Tuchukue hii case study yake, yani tujifunze kupitia huyu Mwamaleki kwenye ile 1:1. Aliyeshika mic nisomee Samuel wa pili 1:1, tuende kipengele kwa kipengele. Anasemaje?
Ikawa baada ya kufa kwake Sauli.
Umeona, baada ya kufa kwake nani? Sauli. Na tunakumbuka kwamba wiki kadhaa zimepita tulimwangalia Sauli, kiongozi aina ya nani? Ya Sauli. Sasa baada ya kuwa Sauli amekufa, huyu Mwamaleki alidhania kwamba Daudi atafurahishwa na kifo cha nani? Cha Sauli. Ndicho ambacho kilimwijia kwenye akili yake kwamba huyu Daudi na Sauli ni maadui, hawaelewani. Sasa kwa kuwa Sauli amepata changamoto na amekufa, aisee, nitampelekea taarifa Daudi, na neemani Daudi atafurahia. So unaona hicho kitu, ndivyo akili ilivyomtuma. Na kuna baadhi ya watu ambao wako kama Mwamaleki, yani ni Waamaleki kama huyu jamaa huyu ndugu, yani ni viongozi wote. Kumbuka kwamba Sauli alikuwa kiongozi na Daudi alikuwa kiongozi. Sauli alipakwa mafuta na Daudi alipakwa nini? Mafuta. Sasa baada ya kuwa Sauli amekorofisha, ameharibu, sasa Mungu akawa anamtoa kwenye nafasi yake. Kuna baadhi ya watu walifurahia. Mmoja wa hao ni huyu hapa. Sasa kuna baadhi ya viongozi wenzetu, anapomwona mtu anapitia kwenye changamoto, anaenda kumwambia kiongozi mwenzake, hey, unaona fulani, unaona mama fulani anapitia magumu, nikwambie. Ujue ni kiongozi mwenzake, ujue anapitia magumu, yani anapitia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa na mbaya zaidi anakuwa ameshafanya ka utafiti, labda Mama Gift na Mama Maritina hawaelewani, na Mama Esther mkubwa anajua kwamba Mama Gift na Mama Maritina hawaelewani kabisa. Sasa akishagundua Mama Maritina yuko kwenye changamoto, anapenyeza taarifa kwa Mama Gift, nikwambie yule adui yako, hey, acha kabisa, yamempata. Si ulimuombeaga ampate mabaya? Yani yamempata, yani kimemkuta. Si unaelewa hicho kitu? Na anayemwambia ni kiongozi mwenzake, ni kiongozi mwenzake. Sasa kati ya hao watu wawili, ikitokea mtu mmoja akakosa busara, akakosa hekima, huyu mtu atawachanganya, ujue. Huyu mtu atawavuruga. Kama aliweza kwenda kwa Mama Gift akasema hayo, ana uwezo wa kwenda kwa Mama Maritina akapindua tena, akazungumza mengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndipo mwisho wa siku naanza kuona viongozi wanaanza kuvurugana wao kwa wao. Na viongozi wakivurugana wao kwa wao, hatuwezi kupata matokeo kwenye taasisi. Tutapataje matokeo? Kwa sababu sio wamoja, hatunii mamoja. Kwa sababu ujue kwamba nyuma yetu kuna watu ambao wanatuangalia. Okay, nije hivi. Nyuma ya Mama Gift kuna watu ambao wanamwamini, mioyo yao iko kwake. Nyuma ya Mama Maritina kuna watu ambao wanamwamini, mioyo yao iko kwake. Kwa hiyo unapomsontesha kiongozi mwenzako, sio yeye tu, ujue kuna watu nyuma yake unawavuruga wewe. Maandiko yanatuambia kwamba ole wake anayesababisha nini? Makwazo. Ndio hivyo eh? Inaendelea inasemaje? Bi yake inasemaje? Kwenye kipengele ole wake anayesababisha makwazo. Kuna kituo pale. Aha, Yesu anaendelea anasemaje? Ni heri akafanyaje? Yes.
Ni heri akafungiwa jiwe shingoni akatupa wapi? Baharini. Unajua mtu akifungiwa jiwe akatupwa kwenye maji, akienda chini harudi tena. Yaani kwa tafsiri nyingine tu Yesu pale atumia hekima ya kiuongozi kwamba ni heri afe. Si unaelewa? Yaani Yesu anamchukulia mtu ambaye anasababisha makwazo ni heri afe. Sasa unaweza usife kimwili, lakini kuna mambo yakaanza kufa kwako. Unaona hali ya uchumi na kufa, hali ya mahusiano ya watu na watu wengine na kufa, hali ya afya yako inazorota, maamuzi yako yanakuwa sio sahihi, yanakufa. Unaona kwa nini unajiuliza, nimekuwaje kuwaje? Kuna kitu ambacho umekifanya kwa kiongozi mwenzako. Jamani, sisi ni jeshi moja, ni wapambanaji wa moja. Kwa tusiposhirikiana tukaanza kuvurugana, hatutafika mbali. Okay, nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha Bishop Dag, kitabu kinaitwa Loyalty and Disloyalty, yani uaminifu na kukosa uaminifu. Sasa alikuwa anazungumzia kiongozi ambaye si mwaminifu. Akasema hivi, alichukulia mfano mmoja kwamba kuna ndugu mmoja alikuwa anataka kwenda kupiga mji fulani. Sasa wakati anajiandaa kwenda kupiga ule mji, ule mji ulikuwa uko vizuri sana, umezungushiwa ulinzi wa kutosha. Kwa hakuna namna ya kuweza kuingia huo mji. Lakini yule mtu akasemaje? Nitaupiga huu mji kwa kutumia watu wa ndani. Si unaelewa? Yaani nitaupiga huu mji kwa kutumia watu wa ndani. Maana yake ni nini? Alifanya juu chini, akatafuta watu wa kiongozi au viongozi ambao sio waaminifu. Hao ndio ambao walifungua mageti, akaingia kwenda kupiga ule mji. Maana yangu hapa ni nini? Adui akitutafuta kama viongozi, akikuta tuko imara, anatafuta yule kiongozi ambaye sio mwaminifu, ndiye ambaye anamtumia kuvuruga ndani ya kundi. Na ndiyo maana wanasema kikulacho kiko nguoni mwako. Si naelewa nikisema hivyo eh? Tunaelewana eh? Ehe, ni maneno magumu kidogo, lakini tunajifunza hapa. Kwa hiyo baada ya kuwa Daudi amekufa, baada ya kuwa Sauli amekufa, unaona Daudi alipokuwa amerudi kutoka kuwashinda Waamaleki, Daudi alikaa siku mbili huko Siklag. Sasa huyu kiongozi, angalia, siku ya tatu akaja mtu mwenye nguo zilizolaluka na mavumbi kichwani mwake kutoka kwenye kambi ya Sauli. Alipomwijia Daudi akajitupa chini ili kumpa heshima. Unaona hiyo trick aliyokuja nayo eh? Kwanza amevaa nguo zimelaruka laruka, nguo zina nini? Zina mavumbi ya kutosha, lakini akajitupa chini kujigaragaza. Anautafuta moyo wa Daudi uwe na huruma kwake. Sawa eh? Unajua kuna wataalamu wa kutengeneza huruma. Sijui kama ushawahi kukutana nao watu wa namna hiyo. Ni wataalamu, ni wabobezi kweli kweli. Ni wabobezi kweli kweli. Yaani kiasi kwamba ukikaa naye dakika 5 anaweza kakuliza na wewe. Yaani anakuhadisia mambo au magumu anayoyapitia mpaka unaanza kuhisi, yaani anakuvalisha yale magumu yake. Sawa eh? Mpaka ndani ya moyo wako unaanza kujisikia sema aisee, kwa kweli. Lakini kumbe ndani ya moyo wake anakucheka, sema huyu nimemnasa tayari, huyu nimemnasa tayari. Bwana Yesu atusaidie sana. Hujawahi kukutana na watu wa namna hiyo eh? Ya, na baadaye unakuta nakuliza, baada ya muda na kupiga tukio mpaka wenyewe unachanganyikiwa. Yaani huyu huyu aliyekuja nikamsaidia, huyu huyu ambaye alikuwa na shida, alikuwa na changamoto, leo hii ndo huyu. Yaani kama vile masikio hayaamini, macho yako hayaamini. Kwa nini? Alikuja na gia la kulalua mavazi. Alikuja na gia ambalo kiuhalisia ukiangalia unasema huyu anastahili apewe kitu, anastahili apewe kitu fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuwa makini kama kiongozi na watu wa namna hii. Kuwa makini na watu wa namna hii. Kwa nini? Wakiukamata moyo wako wanapata nafasi ya kukuvuruga na kukuhamisha kwenye lengo.
Iko hivi, mnaweza mkawa mmeazimia kwenye idara yenu au kwenye kikundi chenu mfanye mambo fulani. Akaja huyu jamaa, sawa akakufuata, akatoka kule akakufuata kwako au sehemu ya kazi yako, popote pale tu, akaukalisha kikao. Sasa hivi mwenyekiti, kipindi kile mnafanya yale maamuzi ya jambo fulani, mlitafakari kweli vizuri? Anaanza kukusomesha, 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 kukusomesha. Mwisho wa siku unaingia kwenye nini? Waswahili wanasema unaingia kwenye mfumo. Na ukishaingia kwenye mfumo, anaanza kucontrol anavyotaka yeye, sio kiongozi unavyotaka wewe. Anakuhamisha kwenye malengo. Na baada ya muda unakuja kugundua kwamba huyu ndugu kumbe alikuwa amekuja kunihamisha kwenye malengo, mambo yameshaharibika, mmeshavurugana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana kama kiongozi unatakiwa uwe na jicho la kuona, jicho la ziada. Sio kiongozi anakuwa na macho matatu, sio macho mawili. Una macho mawili haya yanayoona, lakini unakuwa na macho ya ndani. Unakuwa na macho ya ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa angalia, alipomwijia Daudi akajitupa chini ili kumpa heshima, akagalagala. Kama Daudi alikuwa ni mtu anayependa heshima, hapa alikuwa ameshamdaka tayari, ujue. Sisi tunaelewana? Alikuwa ameshamdaka. Ushawahi kuona mtu anakupa heshima iliyopitiliza? Heshima iliyopitiliza ni mtego. Yaani kama hujanielewa naomba unielewe. Heshima iliyopitiliza kwa kiongozi ni mtego tosha. Ni mtego tosha. Yaani kuna mtu mmoja hata kukusalimia kwake, sawa Yaani heshima mpaka imepitiliza. Ila akiwa na watu wengine nini nini, aka yuko kawaida, ila akija kwako yaani kama ni goti linapigwa goti ambalo hajawahi kulipiga hata siku moja, anatafuta moyo wako. Mwambie mwenzako, heshima iliyopitiliza ni tanzi kwako. Kuwa makini na watu ambao wanakupa heshima. Sio tunaelewana wapendwa? Yeah. Yaani kuwa makini sana na watu wanaokupa heshima. Kuwa makini mno. Kuwa makini mno. Lazima ufike mahali ujiulize, hii ni salamu ya namna gani? Mbona sielewi? Just question kwenye mind yako. Kuna wengine wanakupa heshima, wanataka advantage kwako. Kuna kitu nyuma wanakitaka. Na wakisha kipata ile heshima huioni tena. Huioni tena, inapotea. Ni huwa napenda kuambia vijana, unakuta labda ni kijana anamchumbia binti, sawa? Yule binti, kijana kisha mchumbia binti, hata salamu inaanza kubadilika. Alikuwa amwamkia, anaanza kumwamkia. Shikamoo baba. Mwanzoni alikuwa amwamkii kabisa. Si ndio hivyo Michael? Yeah. Unaona kuna badiliko. Sawa? Yaani unaona akifika kwako heshima inabadilika mno. Unajua ni nini? Anatafuta ndoa, si ndio hivyo? Lakini tunaangalia consistency. Je, akiingia kwenye ndoa anasalimia shikamoo baba tena? Au ile ilikuwa ni salamu ya wapi? Ya kwenye uchumba kule. Kwa hiyo ikiingia kwenye ndoa inaishaga kule kule. Ni heshima iliyopitiliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Twende fungu la 3. Mtu mmoja mwenye mic nisomee fungu la 3. Anasemaje?
Daudi akamwambia, umetoka wapi?
Umeona Daudi akamwambia, pamoja na kwamba amejigaragaza nini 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 nini. Sasa jamani, nguo zimerukaruka hivyo, jamani pole. Si unaelewa? Kumbuka, angalia fungu la pili, amekuja akiwa na ahadi gani? Nguo zimeraruka, si ndio hivyo? Ana mavumbi kichwani mwake. Kwa ni mtu ambaye amechoka, yuko ovyo ovyo. Lakini cheki jibu la Daudi analoenda kumuuliza. Daudi haulizi hali yake, sawa? Haulizi hali yake, haulizi muonekano wake. Ndivyo ambavyo kiongozi unataka uwe na jicho la namna hiyo. Si tunaelewana? Haangalii hali ya yule mtu kwanza, anaangalia ndani ya mtu kuna nini. Sasa baadhi ya viongozi huwa tunaangalia hali ya mtu kwanza, Hatuangalii nia ya huyo mtu. Kwa hiyo matokeo yake tunamjaji mtu kwenye hali yake. Tunatoa maamuzi kutokana na hali yake, sio kutokana na namna alivyo kwa ndani. Na hapo ndipo tunaanza kupotea. Sio kama kuna mtu ananielewa kiongozi hapo. Hapo ndipo tunaanza kupoteza, tunaanza kupoteza future. Tunaanza kupoteza mamlaka. Mwingine ambaye ameangalia kwa jicho la kawaida, cha kwanza angemwambia sie pole sana. Na huyu ndugu angetegemea kupata pole nyingi mno kutoka kwa Daudi. Pole sana. Imekuwaje kuwaje? Mbona umevaa nguo zimeraruka raruka? Pole ndugu yangu, pole mno. Daudi anasemaje? Wewe umetoka wapi? Unaona? Wewe umetoka wapi? Haulizi swali la wewe kwa nini uko hivyo. Wewe umetoka. Nia yako wewe ya kutoka huko ulikotoka kuja kwangu ni ipi? Anatafuta kitu kilichoko ndani ya moyo wake. Mtu unayemuongoza anapokuja mbele yako, tafuta nia yake kwanza ni nini anapokuletea jambo. Sawa, umeletewa hoja mezani, bwana, mama mwenyekiti, mimi nilikuwa nawaza kuna jambo fulani tuliweke hivi, tuliweke hivi, tuliweke hivi. Hata kama atapanga sentensi zake vizuri, atapanga kwa kutaka kuhurumiwa. Ndani ya moyo wako, kwenye mazungumzo yake, tafuta dhamira yake ni ipi, nia yake ni ipi. Unaelewa napendwa? Ukishagundua kwamba nia yake ni ipi, utamsaidia. Ndio maana Daudi akasema, wewe umetoka wapi? Akamjibu, nimetoroka kutoka kambi ya Waisraeli. Unaona? Akamjibu, nimefanyeje? Nimetoroka kule kwenye kambi ya Israeli, mimi nimetoroka, nimekuja kwako. Aha. Unaona, kiongozi mwenye busara anaanza kuelewa, kumbe huyu ndugu huko alikotoka, kwanza jambo la kwanza ametoroka, anaweka kichwani. Yaani kwenye mazungumzo huwa tunapata vitu vingi mno, vingi mno. Yaani mimi ukija tukaanza kuzungumza tutacheka, tutafurahi, lakini kwenye kucheka kwangu na kucheka kwako natafuta hiki ni kicheko cha namna gani? Umekuja kunitega? Si unaelewa hicho kitu eh? Yeah. Angalia. Nimetoroka kutoka kambi ya Waisraeli. Twende fungu la 4, anasemaje?
Daudi akamwambia, yalikwendaje?
Umeona huko ulikotoka yamekwambeje? Tafsiri ya neno anasema hivi, Daudi akamuuliza, nini kilichotokea? Niambie. Unaona nini kilichofanyeje? Kilichotokea. Haulizi hali yake. Kimetokea nini kule mpaka ukatoroka? Hebu naomba uniambie. Akaanza kuporomoka, akasemaje?
Akajibu, watu wamekimbia vitani, tena watu wengi wameanguka wamekufa, hata Sauli naye na Yonathani mwanaye wamekufa.
Umeona? Angalia, aishia tu kwanza hapo kwenye fungu la 4.
Daudi
Angalia, akasema watu walikimbia kutoka wapi? Vitani, sawa. Wengi wao walianguka na kufa. Pointi nyingine, para kaweka kituo ujue. Au hakuna kituo hapo? Kuna kituo. Hiyo sentensi ya kwanza imeisha. Walimu wanajua kabisa kwamba kituo manake nimefunga sentensi hii imeisha. Sasa kuna sentensi babu kubwa inakuja. Anasemaje? Naye Sauli na Yonathani mwanawe wamekufa. Kwa maana nyingine anamwambia kwamba wale maadui zako nao wamekufa. Kwa hiyo huu mguu niliokuja nao nataka nimekuja kuambia kwamba adui yako aliyekutesa amekufa. Kimempata, amepata majanga adui yako. So unaelewa eh? Hapo Daudi anazidi kupata moyo wa huyu ndugu, moyo wa huyu ndugu. Angalia. Ndipo Daudi akamwambia huyo kijana, fungu la 5, aliyemletea taarifa. Yaani napenda sana haya mazungumzo haya. Napenda sana. Ndipo Daudi akamwambia huyo kijana aliyemletea taarifa, je, umefahamuje kwamba Sauli na Yonathani mwanawe wamekufa? We umejuaje?
Umenipa hii taarifa. Sawa eh? Mama Tina nimemuona anafanya A B C D E F G H I J K L M, napanga tu P Q R S T U V, mbaya zaidi W X Y Z. Hapo umepanga tu, umepangilia tu mambo yako. Mtu kiongozi mwenye hekima ataanza kuuliza, wewe umeyajuaje hayo? Tunaelewana eh? Kwa nini kuna baadhi ya watu ni wasaka taarifa? Yaani taarifa za mtaa anazijua zote, taarifa za kazini kwake anazijua zote. Yaani anaweza kukuambia kwamba unajua fulani leo jana usiku alikula hiki, alikula hiki, alikula hiki. Ana taarifa zote hizo. Weekend hii alijirusha sehemu fulani, ana taarifa. Au mje kutana watu wa namna hiyo? Wana taarifa za kutosha. Yaani mtu anaweza kuwa na taarifa zako kuliko wewe mwenyewe unavyojijua. Yaani anaweza akaenda kukuhadithia kwa mtu kuliko wewe mwenyewe ukaenda kujihadithia, hata ujiweze kujihadithia. Ila yeye sasa ataanzia kwenye unyayo mpaka kwenye utosi. Atachambua mpaka nywele, mpaka saluni uliyoenda kusuka weekend ataijua tu. Tunaelewana penda? Hata hiyo hereni uliyoivaa atajua umeenda kuinunulia wapi. Anatafuta taarifa. Hereni yako ni nzuri, ulinunua wapi? Sehemu fulani, tayari ameshaweka. Yaani anatembea na CD ina rekodi. Ina rekodi. Baada hapo anaenda kuweka kwenye nani? Kwenye deki. Inaanza kutapika. Inaanza kutapika, inasema, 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 inasema. Na mtu wa namna ukitaka kumjua kwamba ni pie pie pie, mkikaa naye, kiongozi wa namna hiyo, mkikaa naye atakwambia mambo mengi mengi mengi. Chongo, unajua hiki na hiki na hiki, unajua hiki na hiki na hiki, hujamwambia, unajua hiki na hiki na hiki, unajua. Yaani wewe unaweza kuongea maneno matatu mawili, ila yeye ameshaongea maneno 500 600. Kwa nini? Ana taarifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huyu ndugu, huyu kijana aliyemletea taarifa anasema, je, umefahamuje kwamba Sauli na Yonathani mwanawe wamekufa? Wewe umejuaje? Umejuaje wewe? Okay. Fungu la 6 nisomee. Anasemaje?
Yule kijana aliyempa habari akasema, nalikuwepo kwa nasibu juu ya kilima cha Gilboa, na tazama Sauli alikuwa ameegemea fumo lake. Na tazama, alipotazama nyuma akaniona, akaniita. Nikajibu, mimi hapa. Akaniambia, u nani wewe? Nikamjibu, mimi ni Mwamaleki.
Ishia kwanza tu hapo. Unaona yule kijana akasema nilijipata huko mlima Gibea. Yaani kwamba unajua ni ameegemea mkuki wake. Yes, ameegemea mkuki wake. Naye magari ya vita na wapanda farasi wa upande wa adui wakawa wamemkaribia sana. Sasa hebu jiulize, kama wewe ni mwoga wa vita, uliwezaje kwenda kumkaribia huyu ambaye alikuwa anaenda kuuawa na maadui wenye silaha? Si unaelewa eh? Unaanza kupata picha eh? Kwenye mazungumzo tu anazidi kumuelewa huyu jamaa. Kwa sababu anasema kwanza nilikuwa kwa bahati nasibu, lakini baada ya kuona nikaitwa, ikabidi nimkimbilie. Hebu fikiria, yani Sauli na Jonathan ni wapiganaji wakubwa mno. Wao wamepigwa, yani wewe vita huvijui vizuri. Na anasema hivi, magari ya vita na wapanda farasi wa upande wa adui wakawa wamemkaribia sana. Sasa kama ulikuwa umemkaribia sana, kama uliweza kwenda kumuua, si ungeua wale maadui? Unaona, Daudi anaanza kupembua pumba na mchele viko wapi. Mungu akupe neema ya kupembua pumba na mchele, uzijue wakati wa mazungumzo. Usi unatafuna mapumba tu. Ukitafuna mapumba utaugua.
Ukitafuna mchele, utapata uzima. Kile ni chakula. Kwenye mazungumzo yote yale, tafuta chakula, sio pumba. Pumba ni kwa ajili ya mifugo. Wewe sio mfugo. Si unaelewa? Lakini kuna baadhi ya watu viongozi akiletewa, yani pumba anabugia tu. Anabugia, hajui kama ni huu ni mchele au hii ni pumba. Vyote twende, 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 haina shida. Wasukuma wanasema duta, yote ni twende. Au mama Rita nimekosea? Yaani yote ni twende, anabugia tu. Mungu akupe neema ya kuchambua pumba na mchele wakati wa mazungumzo. Unapoongea na mtu, angalia, hebu tuende, angalia kauongo kameshaanza kuwepo hapo. Tuendelee.
Mstari wa 9. Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana shida imenipata.
Umeona? Sawa. Kisha kaniambia, nikaribie mimi na uniue, niko katika maumivu makali ya kifo, lakini bado ningali hai. Hao maadui wanakuja. Yaani wewe umekuja kumuokoa mfalme, hafu akuache. Umekuja kumuokoa mfalme, hafu akuache. Kweli? Jamaa akasema hii kitu haiwezekani. Hii kitu haiwezekani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa angalia fungu la 10, maandiko yanasemaje?
Basi nikasimama karibu naye nikamuua,
Nikamuua.
kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka.
Ishia tu hapo hapo. Kwani wewe ni Mungu ambaye wewe ni Mungu, yeye alikuwa ni Mungu anajua kwamba hawezi akapona. Kwa nini usingemuokoa? Ndio maswali anayotakiwa kujiuliza. Kwa nini usingemuokoa? Umefika eneo la tukio. Kwa nini usingewaokoa? Angalau kawaleta wakiwa ni wagonjwa wakafia mikononi mwa daktari. Kwa nini usingewaokoa? Yaani wewe unaenda kumalizia. Ni aina ya kiongozi ambaye anapendaga kumalizia watu. Yaani mtu yuko kwenye mambo magumu anapondea hapo hapo. Kwani unajuaga kuomba wewe? Hujui. Hujui kuomba kabisa. Unajulia wapi? Hujui kuomba. Jamani, mimi naomba tena nafunga. Hakuna. Hakuna. Anaponda. Yaani hata kale ka nguvu uliko kuwa nako anakamalizia. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema sababu nilijua kwamba baada ya kuanguka hangeweza kupona. Nami nikachukua lile taji lililokuwa kichwani mwake na utepe uliokuwa mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu. Akajua amepata nini? Credit. Yaani Mama Boke, nimekuja kwako hapa, nimekuambia hayo yote. Lengo tu kukuambia hayo yote Mama Boke. Lengo tu ambalo ni kukuambia hayo yote. Ujitenge naye, utakufa, atakuharibia maisha. Yaani hapa tu ni Mungu ameniongoza ujue Mama Boke. Ni Mungu ameniongoza. Yaani waliokuwa wameyapanga kwako kwenye maisha yako, waliokuwa wameyapanga kwako. Sasa wewe umejuaje? Na kama walikuwa wanayapanga, wewe kwa nini usingewazuia kule? Umekuja kuniambia ili iweje? Siku moja nakumbuka niliwahi kuwaita watu fulani. Mtu mmoja akaniletea maumbea umbea. Papa, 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 nikamsikiliza. Alikuwa ni mama, sema ehe. Unajua mama ukiwa unamuitikia vizuri anaporomoka, ehe. Ikawaje? Akaporomoka. Mimi nikwambie mchungaji, papa, papa, kali kwenda kakarudi. Akasema yes. Akasema asante. Akitegemea mchungaji atasema nini? Sawa eh? Sasa nikamuita yule aliyekuwa anamsema sasa. Unaona? Kuna kikao na nyie bunjoni hapa. Tukakaa wote. Na mimi niko watatu. Mama fulani uliniambiaje kuhusu huyu? Sawa eh? Akaanza kujika. Sasa mchungaji, yale si nilikwambia tu yalishaisha sasa. Kuna vitu vingine nimevisahau sahau. Yale mchungaji yale. Tuyaache tu mchungaji, Mungu ajitwalie utukufu. Sasa hakuna cha kujitwalia utukufu, niambie ulikuwa unasema nini kuhusu huyu? Maana yake ni nini? Yaani huyo mpaka leo hawezi kaja tena kuleta umbea. Hawezi kaleta umbea tena. Unajua kwa nini?
Kwa sababu nikaja kugundua kwamba mengine aliyokuwa anayasema hayakuwa ya kweli, yalikuwa ya kusingizia. Sasa alivyoanza kusema, nilisema hivyo, umeona eh? Sio hivyo mimi. Unaelewa eh? Njia ya kujiepusha tatizo, wengine viongozi wanapenda kuyapokea, hawapendi kuyazuia. Yaani anasikia raha kupewa umbea kiongozi, umbea wa kondoo wake, anasikia raha, anasikia burudani. Lakini huyo anasema anataka kuzuia, anasema alivyomuuliza vile, unajua toka siku yake akasema, mchungaji, naomba nisamehe, naomba nisamehe. Na muombe msamaha huyo, umemkosea. Sasa ningekula nimekula pumba, which means ningeongea pumba na mimi. Kimtokacho mtu kiko ndani mwake. Unapomezeshwa pumba, ujue mwisho wa siku utaenda kuongea pumba mbele za watu. Kwani ndio chakula unachokila. Ushawahi kuona familia ambayo mama anatukana sana watoto? Matusi matusi. Ushakuwafuatilia watoto? Wakienda kule na wao, si wamezeshwa hizo pumba, wakienda kule na wao ni wana matusi, ni hatari. Amemezeshwa wapi? Na wazazi wake. Lione kichwa. Kwa anajua kwamba kumbe wakinikorofisha mtaani na mimi ili kuwakomesha nasema lione kichwa. Si unaelewa hicho kitu eh? Amejifunza. Sasa wewe usijifunze pumba kama kiongozi. Pumba zipeleke mbali kabisa. Mbali kabisa. Huwezi kukua ukiwa unakula pumba. Utadumaa tu. Utakuwa pale pale tu. Hautakuwa na hekima. Hautakuwa na maarifa ya kutosha. Ndio sasa hiyo unakuta mtu wa chini yako amekuletea kesi fulani, namna unavyoiamua unawavuruga watu au unamvuruga kabisa kabisa kabisa. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana ndugu zanguni? Viongozi tunaelewana eh? Tunajifunza kwa huyu ndugu, sio maneno ya kwangu haya, ujue ni maneno ya kwenye Samuel wa pili. Tunapitishana hapa hapa. Okay. Tuendelee tena kidogo. Yeye akaja na hiyo, akaja na nami nikachukua lile taji kichwani mwake na utepe uliokuwa mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu. Aha. Angalia fungu la 11, nafikiri nitaishia hapa. Ndipo Daudi pamoja na wote waliokuwa pamoja naye wakazishika nguo zao na kuzirarua. Jamaa kikamshuka. Alitegemea Daudi na wenzake. Amekufa Sauli. Chinja mbuzi pale. Si unaelewa? Kwa nini Sauli alikuwa anatafuta uhai wa Daudi miaka nenda rudi? Sasa ameuawa. Kwa nini sijipongeze? Kwa nini siseme kwamba I say Mungu amejibu majibu yangu, adui amefyekwa. I say nichinjie kondoo pale, ni tena juisi ya baridi nipoze moyo wangu. Leo nitalala usingizi ambao sijawahi kulala. Huyu Mwamaleki alitegemea hivyo. Tunaelewana? Lakini moyo wa Daudi haukuwa hivyo. Daudi akaingia kwenye maombolezo. Daudi akamlilia Jonathan na Sauli, mpakwa mafuta wa Mungu, kiongozi mwenzake. Tunaelewana? Ujue pia Sauli ndiye ambaye alimwambia Daudi atoke kwenye nyumba ya baba yake aje ikulu. Unaelewa? Pamoja na kwamba Sauli alimfanyia vibaya, lakini Sauli alimfanya Daudi kumtoa kule akaja kwenye ikulu. Ndiye aliyetoa ruhusa ya Daudi kwenda kupigana na Goliati. Angeweza kukataa, lakini alitoa ruhusa. Hata kama kuna adui, lakini ndani ya adui kuna kitu fulani huyo adui alikufanyia kizuri. Sure I tell you.
Anaweza kawa amekukorofisha, anaweza kawa amekuumiza, lakini kuna tendo moja au mawili aliyafanya yakakufikisha hapo ulipo. Hata kama napitia yale magumu, hayo mawili matatu aliyofanya kwake, hebu iwe ni sababu ya kumshukuru Mungu. Naona ndani ya mioyo ya watu ikisema, lakini mchungaji, lakini mchungaji. Okay, tuendelee. Wakazirarua, wakaomboleza, wakalia pia na kufunga mpaka jioni kwa ajili ya Sauli na Jonathan. Wakaingia kwenye mfungo, sio kusherehekea, wakaingia kwenye mfungo kwa ajili ya jeshi la Bwana na nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga, wamefedheheshwa. Unapoona Mungu anasema kwamba nimeona moyo wa Daudi, sawa, ndo wanamwambia mwenzako, hii ingekuwa ni wewe, ungeiweza ungekuwa kama Daudi kweli, au ndo ungekula ubwabwa na pilau? Muulize tu, ungeiweza kweli? Ungeiweza hii? Ni ngumu. Yes. Anaweza kaja tena kaja na bahasha ya shukrani. Sio unaelewa kweli? Hii inahitaji, sawa, inahitaji neema ya Mungu ya pekee mno. Sio wote wanaoweza hiki. Sio wote. Sio wote. Sio wote. Okay. Daudi akamwambia yule kijana aliyemletea taarifa, wewe hapo ameshaomboleza, ameshalia. Sasa huyu jamaa yuko kwenye kiti moto, haelewi nini kitakachoendelea. Nilitegemea watafurahia, sasa wameingia kwenye maombolezo. Ujue kwamba walilia mchana kutwa, si ndio hivyo? Wakaomboleza. Kwa hata kama yule jamaa alikuwa bado hajala, na yeye hakula siku hiyo mpaka jioni yake. Angalia Daudi akamwambia yule kijana aliyemletea taarifa, wewe ni mwenyeji wa wapi? Akamjibu, mimi ni mwana wa mgeni Mwamaleki. Aha. Daudi akamuuliza, kwa nini ukuogopa kuinua mkono wako ili kumwangamiza mpakwa mafuta wa Bwana? Kwa nini? Kwa nini? Maana yake ni nini? Umejichukulia mamlaka. Sawa, ungeacha Mungu mwenyewe akashughulika naye. Ndio ujumbe tunaopata hapa. Ndio ujumbe tunaopata hapa. Mwache Mungu. Mungu mwenyewe ni Mungu wa visasi. Acha Mungu mwenyewe ajitwalie kisasi chake mwenyewe, sio wewe na wala sio mimi. Ungemwacha. Kwa nini? Angalia. Kisha Daudi akamwita mmoja wa watu wake na kumwambia, nenda ukamuue. Kwa hiyo akampiga naye akafa. Je, unaweza ukazuia taarifa ya namna hii kwenye masikio yako? Unao uwezo wa kumwambia Michael, acha huu ujinga, toka kabisa, sitaki kusikia taarifa zako hizo, sitaki kabisa kusikia taarifa zako hizo. Yule ni mpakwa mafuta wa Bwana, sitaki. Ndio sasa hiyo Michael amekuja, unajua pastor, nimeona mama mkubwa sasa hivi na yani nimeona kama vile mambo yani nikwambia pastor, yule ni mpakwa mafuta wa nani? Wa Mungu. Kiongozi ndio maana anapochaguliwa anakuja kupakwa mafuta madhabahuni. Sisi tunaelewana? Anawekewa mikono ya kuwa kiongozi. Hawi kiongozi bila kuwekewa nini? Mikono. Sasa ogopa mikono ambayo kiongozi anawekewa. Yale ni mafuta. Okay, ukijipaka mafuta, mtu akishika, cha kwanza anakutana na mwili wako, anakutana na mafuta. Si unaelewa? Sasa yale mafuta ni mafuta ya mbinguni, ni mafuta ya Mungu. Kwa hiyo kabla ya kumgusa mhusika, unagusa mafuta ya Mungu mwenyewe.
Na ukishagusa yale mafuta, ndugu yangu, huwa unaondoka nayo. Si tunaelewana? Inategemeana mguso wako wewe ni wa namna gani. Ndio maana yule aliyekuwa anaumwa alivyogusa vazi la Yesu, pap, akapokea nini? Si tunaelewana? Wewe unamgusaje mtumishi wa Mungu mwenzako? Kama unamgusa kwa maneno mabaya, yana tabia ya kukurudia na kizazi chako. Unaweza ukamuona labda mama Christina ni shemasi, ni mdogo mdogo tu, hizo toa zote unavyotaka wewe, hivi maneno mengi mengi, unamgusa mpako mafuta wa Mungu. Si unaelewa hicho kitu? Amewekwa mafuta, amepakwa mafuta na Mungu. Acha Mungu mwenyewe mpaka mafuta ashughulike naye. Sawa eh? Acha shughulike naye. Ndio maana dakika moja, wewe umepataje ujasiri wa kumuua mpaka mafuta wa Mungu? Umepataje wewe ujasiri wewe? Jamaa alienda akamaliza. Angalia mwisho. Mwisho. Fungu la 18 nisomee hapa.
Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yashari akasema, wana wa Yuda na wafundishwe haya, walio fahari yako ee Israeli.
Ishia tu hapo. Naye akaagiza kwamba watu wa Yuda wafundishwe ombolezo hili la upinde ambalo limeandikwa katika kitabu cha nani? Cha Yashari. Watu wakafundishwa kuomboleza, kumuombolezea mpako mafuta. Unaona mindset ya Daudi eh? Unaona eh? Angalia, kuna vitu vingine vilizaliwa. Akawafundisha wale binti kwenye fungu la 20. Na hii naomba idake. Anasema hivi, msimsimulie hili katika Gathi, msilitangaze hili katika barabara za Ashkelon, binti za Wafilisti wasije wakafurahia, binti za hao wasiotahiriwa wasije wakashangilia. Ni jambo likimpata kiongozi, hauna mamlaka ya kwenda kulitangaza. Utakapoenda kulitangaza kule nje, wataanza kufurahia. Tulijua tu ulikuwa ni moto wa mabua mabua. Umeona? Ndipo Daudi anawakataza, anasema msisimulie jambo hili, msiliseme jambo hili. Unaelewa wapendwa? Kuna kitu kinaweza kikatupata miongoni mwetu viongozi, sawa eh? Kibaya kabisa. Tunakisovu sisi wenyewe kama viongozi. Haitakiwi iende kwa watu wa chini yetu. Sio kama hivyo nimeeleweka eh? Haitakiwi iende kwa wale unaowaongoza. Hiyo tunaimaliza kimya kimya. Msitangaze kule. Usiwaambie watu ambao hawahusiki. Na ndio maana ukisema lazima jamani, hiki ni kikao. Kuna vikao vingine vya siri, si ndio hivyo? Yaani hatutaki mambo labda yaende kwa watu wengine. Sawa, kabla ya wakati wake. Mama fulani nikupenyezee kidogo, lakini usiseme. Yaani kwenye kikao tumekatazwa kabisa kabisa, usiseme. Yaani karoho kana dunda dunda tu, kana dunda dunda. Nakwambia tu kwa sababu unajua nakuamini mama fulani. Unajua nakuamini sana. Usiseme. Usiseme lakini anasema sitasema. Unajua ukishaambiwa usiseme unatamani kujua hiyo habari automatic. Yaani unasukuma kuijua hiyo habari. Usiseme. Sema niambie basi sitasema. Anasimulia we, sema wewe. Hao uongozi nao ndugu yangu umekuwa ni mbaya sana. Ndio mambo yako hivyo jamani. Aje. Iko hivyo. Unaona ghafla na kata ambaye kuja kanisani. Unaona ghafla moyo wake unashuka chini. Kwa nini? Umepeleka taarifa kwa mtu ambaye hakustahili kupewa nini? Taarifa. Sawa. Si tunaelewana wapendwa? Yeah. Hicho kinakuwa ni kiapo cha siri, confidential. Angalia. Angalia. Nisomee fungu la, tumalizie hapo, nisomee fungu la La 24. Nimalizie hapo fungu la 24.
Enyi binti za Israeli, mlilieni huyo Sauli ambaye aliwavika mavazi mekundu kwa anasa, akazipamba nguo zenu dhahabu.
Enyi binti za Israeli, mlilieni huyo Sauli Ehe. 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 Unaona, anawakumbusha ni kweli Sauli alifanya mambo mabaya, lakini ninyi binti aliwatendea mema. Kwa nini? Aliwavika nguo nyekundu na maridadi, ambaye alilemba mavazi yenu kwa mapambo ya dhahabu. Kwa jambo hilo tu mlilieni huyo ndugu, mpe heshima yake. Kuna baadhi ya watu hawakumbuki waliowashika mkono, hawakumbuki mchango wao. Kuna mtu ambaye alinyeshewa mvua kwa ajili yako ujue. Kuna mtu ambaye alipigwa jua kwa ajili yako ujue, kwa ajili ya jambo lako alilisimamia kana kwamba ni ndugu yako. Alijitoa, alisitisha ratiba zake na shughuli zake zote kwa ajili yako. Hata kama amekuumiza, kumbuka hata huo wema alioufanya. Kumbuka hata ya mambo aliyoyafanya kwenye maisha yako. Kumbuka tu hata hilo, iwe ni sababu ya kumpa heshima, sio ya kumdharau. Amina viongozi. Amina. Baada ya kusema hayo, naomba niishie hapa.
Swali Pastor.
Kuna swali? Okay, malizia hilo swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumejifunza vizuri kama viongozi kuwaheshimu watumishi wa Bwana.
Mm.
Ndicho tulichojifunza. Lakini pia na kutokushangilia mabaya yanapowakuta.
Mm.
Tunatakiwa kuyabeba. Lakini sasa pastor, maana yake tunatakiwa tuwafunikie hata mabaya sana wanaoyafanya. Maana kuna viongozi wengine ni kiongozi, kweli ni kiongozi, lakini unakuta ni kiongozi mnyanyasaji.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ushawahi kuona kuna mapasta wengine wanachapa fimbo wa waumini?
Mm-hmm.
Wanachapa fimbo waumini.
Mm-hmm.
Kuna pasta mwingine respect, anaweza akasimamisha pale mshirika mbele
Mm-hmm.
sijui semeje, bullying kwa Kiswahili sijui inakuwaje.
Akamnyima hata ule utu wake bwana.
Yaani yes. Akaondoa hata ule utu wake. Sio, umenielewa?
Mm. Mm-hmm.
Remember hata yule anayemtolea utu wake kuna watu nyuma wanamwangalia. Remember hata pale anaposimama anafanya kile kitu kuna watu wana akili timamu wanajua kabisa kwamba huyu anafanya lakini sio sahihi. Si ndio? Sasa Pastor, unafikiri kiongozi wa namna hiyo hata kama ni kumbebea udhaifu wake, unafikiri itakuwa ni rahisi kiasi hicho kuubeba? Maana anakuwa ameumiza mioyo ya watu kwa muda mrefu. Kwa hiyo yani mimi na swali nalouliza yani ni jinsi gani unaweza kubeba udhaifu wa kiongozi wa namna hiyo? Yaani kumfunikia madhaifu. Wewe ni kiongozi hapa, Mama Gift ni kiongozi wa CGN, si ndio? Mama Gift ana tabia hii na hii na hii kwenye CGN yake kama hivyo nilivyoeleza.
Mm-hmm.
Sasa inapofika huku watu wanasema ni Mama Gift amefanya hiki, amefanya hiki, wewe ule udhaifu wake unaufunikaje? Yani unaubebaje kama kiongozi mwenzio?
Amina. Bwana tusaidie sana. Kama tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo ile fungu la kwanza mpaka ile fungu la 24. Yule ndugu aliadhibiwa kwa sababu alivuka mipaka. Si ndio hivyo? Yaani kuna udanganyifu mwingi alikuwa anaufanya na kuna credit alikuwa anafanyeje? Anaitafuta. Ndio maana unaona mwisho wa siku aliambulia kifo. Sisi tunaelewana wapendwa? Lakini kwa konsani kama hiyo, jamani, hivi kweli ukisema kwamba Mama Gift amefanya ABCD na ni uhalisia, hatufunikaji dhambi, dhambi tunaikemea. Sisi tunaelewana eh? Tunaikemea. Na unajua unapokemea katika ulimwengu wa roho, yule unayemkemea naye inamgusa, inamtouch. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye haki. Ambacho mimi nakikataza hapa ni ule unafiki. Sawa eh? Kuna mwenzetu anaweza kuwa anapitia changamoto fulani, na ile changamoto sio tu ya hainyanyasi watu, haifanyeje, ila ni magumu ambayo anafanyeje, anayapitia. Lakini viongozi hao hao wakawa ndio wa kwanza kuyasambaza magumu ya huyo mtu. Sisi tunaelewana? Lakini inapokuja hoja ya labda kiongozi kama wa namna hiyo, sawa, nafikiri kuna proper channel kwamba huyu natakiwa nimpeleke nikaseme wapi. Sisi tunaelewana, ila sio kumtangaza. Yaani kuna ile unasema, hey, jamani hii imekuwa too much. Hey, jamani, hey, hapa hatujafuata itifaki. Imetokea namna hiyo, basi kuna baraza la wazee, si ndio hivyo? Kuna uongozi wa kanisa. Kama ni kanisa hili, basi kuna mtu yuko juu yake, afikishiwe nini hayo malalamiko, ripoti hiyo taarifa in friendly way, si ndio hivyo? Sio kumuumiza. Yaani hatumchukii mtu, tunachukia kilichoko ndani mwake. Tunakataa dhambi, hatumkatai mtu. Si nikitumia lugha na nitakuwa nimeeleweka. Yaani tunakataa kile ambacho kiko ndani mwake, hicho ndicho tunachopambana nacho. Ila mtu kama mtu hatumkatai. Tunataka tumrejeshe asipotee. Sasa tunapoenda kuripoti kwenye vyombo rasmi, ina maana kwamba hapo hatuna hukumu. Tumefanya kwa sehemu yetu. Tumefanya kwa sehemu yetu. Lakini kuna mtu unakuta anashikia kidedea, anashikia bendera. Sasa huyo mtu anaanza kujiuliza kuna manufaa gani hapo? Tunaelewa napendwa? Yeah. Si kama nitakuwa kwamba okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi nitauliza. When it happens ni sasa hapa naongelea viongozi sisi wa kawaida. Imetokea ni mchungaji wa kanisa. It happens kanisa moja niliona mchungaji mmoja akisimama madhabahu, unamuona mama fulani yule ni yani yule mchawi kabisa, kwa jina la Yesu, mchawi kabisa. Yani tena atoke kabisa. Yani I'm talking, siongee uongo, yani naongea reality ambayo ilikuwepo. Sasa unakuwa na mchungaji wa design hiyo kanisani, yeyote anayesema ukweli, yani kama hivyo pastor unatukalishaga vikao vya uongozi, tunakosoana, yani kwamba wewe aponya, wewe unazidisha muda, wewe aponya, wewe ni hivi na hivi na hivi. Sasa when it happens, sasa hey, pastor, lakini pale ulifanya hivi na hivi, yani the moment umesema lile Jumapili ijayo wewe ni topic madhabahuni.
Madhabahuni.
Sio topic ya kwamba eti hautajwi. Yani Mama Boke huyu alisema hivi na hivi na hivi. Sijui umenielewa. Alafu sasa so alisema hivi na hivi kwamba anaongea lugha nzuri. Yani yule mbweha Mama Boke. Hiyo ndio alikuwa majibu yake. Yule mbweha Mama Boke mchawi mkubwa. Sijui umenielewa. Samahani Mama Boke. Jamani huyu ni mama yangu nimemzoea. Umenielewa? Sasa kiongozi wa namna hiyo unamtreatije? Kwa sababu the more unavyosema, the more anakutafutia sababu ya kukufukuza kwenye ile kanisa. Mimi nimeona watu wengi zaidi ya 30 sio wanaondoka kwa kutaka, no, wanafukuzwa kwa sababu wamesema ukweli. Ukweli ambao ni yeye anaita kikao, viongozi tukae tuongee, akiambiwa tu ni 1 2 3 utatafutiwa sababu na barua na kufukuzwa. Sasa kiongozi wa design hiyo unamfanya ndio mchungaji, sio washirika, ndio mchungaji wa kanisa.
Amina. Bwana tusaidie sana. Wanasema kwamba kwenye msafara wa mamba kenge nao wafanyeje? Wao wanakuwemo. Sawa eh? Na maandiko yanatuambia kwamba si kila anayeniita Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbinguni. Maandiko yanatuambia kwamba wengine wamejivalisha vazi la kondoo, lakini ndani mwao ni mbwa mwitu. Sisi tunaelewa napendwa? Tafsiri yangu hapa ni nini? Umeripoti, kwa mfano mimi ni mchungaji, si ndio hivyo eh? Na juu yangu kuna watu na mnawafahamu. Mchungaji amemisbehave, kuna mamlaka za kumwajibisha. Sawa eh? Mnampeleka kutoa taarifa, bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kinafanyaje, kinaendelea, sisi hatukipendi. Ehe. Na kwa kuwa yule ambaye yuko juu naye atafuatilia kwamba je, kuna ukweli au hakuna ukweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ikigundulika kwamba kuna ukweli, nafikiri mamlaka ambazo ziko juu zinaweza kufanya namna kumwajibisha ili kanisa libaki salama. Sisi tunaelewana, ili kanisa libaki salama. Lakini kwa kweli ndio maana sisi viongozi tulikuwa tuna hekima kubwa mno. Hekima kubwa mno. Yaani ile mipasho, ndio maana wanasema wewe kama ni kiongozi ambaye una mipasho mtaani, ujue kwamba kuna siku utaanza kuwapasha watu unaowaongoza. Kwa sababu ndicho ambacho kinaujaza moyo wako. Ndicho kinachoujaza. Lakini ukiwa una hekima, una busara zako, sawa eh? Hata kama Mama Boke amemisbehave, kuna namna ya kumtreat.
Yaani huwa tunasema kwamba unapomtreat mtu pia angalia utu wake. Ana marafiki, ana watoto, ana mume, ana mke. Si tunaelewana? Na mimi huwa napenda kuambia, mathalan, wewe ni kiongozi, unawaongoza wengine ni wake wa watu. Alafu inafika saa 5 usiku unapiga simu toe maelekezo. Unaongea na mchungaji, kesho mama fulani ninakuagiza uende sehemu fulani ufanye hivi na hivi. Ni mke wa mtu. Hapo wewe mchungaji unavuka mipaka. Wewe kiongozi unavuka mipaka. Lazima uheshimu maisha ya watu. Sawa? Hatutumii hii madhabahu kuwaumiza watu. Tunatumia madhabahu kuwarejesha watu, kutoa faraja. Hautumii cheo chako cha kuwa kiongozi kuwavuruga watu. Unatumia cheo chako cha kuwa kiongozi kuwaleta watu kwa Kristo. Si kama nitakuwa naeleweka hapo. Sasa unapokuwa na kiongozi wa namna hiyo ni changamoto, sio siri, inaumiza, inaboa, inaumiza. Kwa sababu watasikia washirika, taarifa zitazagaa mtaani, zitaenda huko na huko. Yaani leo amepewa vidonge vyake, leo amepewa vya kwake. Can you imagine kwamba unasema ni mtumishi wa Mungu, uko kwenye idara, unaandaa ujumbe kwa ajili ya mama fulani. Yaani ujumbe wote ule unakuwa ni mama fulani, unalenga tu mama fulani, mama fulani. Hata kama mtaji jina, lakini ujumbe unamlenga yeye. Umeshaanza kupungukiwa. Muda si mrefu wale watu utawaumiza vibaya mno. Vibaya mno. Hatuhubiri machungu yetu, tunahubiri neema ya Kristo. Hatuhubiri maumivu yetu, tunahubiri habari njema za Kristo. Sisi tunaelewa mapendo. Hata kama mambo yako hayako vizuri, sema kwamba it is well, ni salama rohoni mwangu. Hapo watu wa nyuma yako watasikia faraja kwako. Daudi wakati amefukuzwa kwenye ufalme, walimfuata watu wenye madeni, watu wenye changamoto, watu waliokosa ramani. Lakini angalia, baada ya muda wale wale walibadilika kuwa jeshi kubwa la kupambana. Kwa kuna watu wengine wanakuja ni wadhaifu, hawajiwezi, mambo ni magumu kwao. Usizidishe ugumu kwao, leta baraka kwao. Sisi tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo tunapozungumza na watu wa chini yetu, tujue kwamba utu wa mtu ni wa muhimu sana kuliko chochote kile. Utu wa mtu ni wa muhimu mno mno kuliko chochote kile. Lakini pia wanapenda kusisitiza faragha. Faragha ya mtu ni ya muhimu sana. Kuna faragha ya simu. Unajua kuna mtu mwingine akichukua simu tu anakia mara ameenda inbox, ameenda kwenye WhatsApp, ameenda kwenye nini. Huwezi kuwa kiongozi wa namna hiyo. Lazima uheshimu faragha ya mtu. Heshima mawasiliano ya mtu. Sisi tunaelewana? Maana kuna mwingine tu simu ikipiga akaanza kuongea, anatamani sikio alivimbishe lisikie zaidi. Anaongea nini? Anaongea nini? Utateseka mno. Utaumia mno. Bwana Yesu atusaidie sana. Amina. Nafikiri tutakuwa tumepata picha kidogo. Sawa ndugu zangu. Na leo tutakaa tujikite na huyu ndugu. Kwa neema ya Mungu Jumapili tena tutakuwa na case studies za watu mbalimbali. Tujifunze kama viongozi na tutafika mbali mno. Mungu wa mbinguni awabariki sana.